Mtazamaji, hii ni Wanaivasha TV na mimi naitwa NDUNG'U wa Naivasha. Kazi yetu ni kulainisha mambo. Leo tuko na kijana anaitwa Benard. Ukiwaambia jina unaitwa nani?
Anaitwa Bena.
Okay, unasema unataka kuambiaje watoto? Kuna watoto hawatii, si ni kweli? Unataka kuambia namna gani?
Nataka kuambia hivi, watoto wenye hawatii wazazi sio vizuri. Mtii wazazi, wazazi ni kitu ya maana kwenyu. Na hata msidanganye wazazi. Mtu akidanganya mzazi inakuanga kama laana. Mkae vizuri na mtii wazazi, mwache kutusi wazazi. Mzazi akikwambia kitu unafanya.
Okay. Kwa hivyo wale watoto hawatii wazazi wao watakuwa na laana katika maisha yao, na wale hawatii pia walimu, waambie kuhusu walimu.
Pia ukienda shuleni utii walimu na pia ufanye kazi yao na usipotee shule.
Okay, unajua ile verse ya Bible inasema kutii wazazi, si ni Waefeso 1 inasemaje? Waefeso 6 mstari wa kwanza.
Efeso 6 mstari wa kwanza inasema hivi: enyi watoto watiini wazazi wenyu, kwa maana hiyo ndiyo haki.
Asante sana. Watoto wale hawatii wazazi wao, wawatii wazazi wao na watabarikiwa. Haya, kuna verse ingine ya Bible unajua?
Mathayo 7:7 inasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Hiyo ni Mathayo 7:7. Haya, ambia watoto wajifunze Bible, wajifunze Bible ili waweze kujua mambo ya Mungu.
Tafadhalini watoto, mtu akienda kanisa anabeba Bible ili ujue mambo ya Bible, usome Bible na usome hiyo verse.
Okay, ambia wazazi wapeleke watoto wao kanisani ili waweze kujua namna ya kuishi.
Wazazi tunawaomba mpeleke watoto shule, mpeleke watoto makanisani ili waweze kujua mambo ya kanisa na waweze kutii.
Haya, asante sana. Hii ni Wanaivasha TV, kazi yetu ni kulainisha mambo. Asanteni sana.